Nchi ambazo watu wenye ulemavu wa ngozi yani albino wanapoteza maisha kutokana na matatizo ya saratani ya ngozi ikilinganishwa na nchi nyingine duniani. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali la Under the Same Sun Tanzania, Vicky Mtetema, amebainisha hali hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa kongamano maalum la kimataifa kwa watu wenye ulemavu wa ngozi lililoshirikisha zaidi ya nchi 28 duniani. Amesema kongamano hilo linalenga kutoa elimu kwa watu wenye albinism wanavyoweza kulinda ngozi yao dhidi ya kushambuliwa na saratani, lakini pia kujikinga na athari kwenye macho pamoja na ukatili wanaofanyiwa na baadhi ya watu dhidi ya wenye albinism kwa imani potofu, jambo linalowasababishia ulemavu au vifo.
Tatizo tulilonalo ni kwamba ukatili mwingi unafanyika wakati wa usiku, na katika sheria ili kumhukumu mtu, ili kumkuta ana hatia kabisa, ina maana kwamba umkute na hatia bila shaka yoyote ile, bila asilimia hata ndogo ya shaka. Sasa tatizo ndo hilo kwamba je, huyu mtu kweli umemtambua kwamba ndo fulani wakati ambapo ilikuwa usiku?
Baadhi ya washiriki wa kongamano hilo wamesema kuwa elimu walioipata itawasaidia kutunza ngozi zao ili kuepuka kupata saratani ya ngozi, ambao pia wamehamasisha baadhi ya wanajamii kuachana na imani potofu dhidi yao ambayo inakinzana na dunia ya sasa ya sayansi na teknolojia.
Hasa ni kuhusiana labda na kutambua, kumfanya mtu mwenye albinism atambue haki yake, ajitambue yeye kama nani, atambue elimu inayomzunguka kiafya.
Sana juani unakuta yani ngozi yetu iko twafu kwenye mwanga. Sasa tunahangaika sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali kama serikali watusaidie, watuwezeshe sisi tuwe kama watu wengine.
Fauzia Yusuf, Channel 10.